Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na katika somo hili tunajifunza namna ya kushughulika na kufungua vifungo ambavyo msingi wake ni historia ya maisha. Na historia ya maisha nilikwambia ni ule muunganiko na mtiririko wa vipindi, nyakati na matukio yanayohusu maisha ya mtu tangu kutungiwa mimba, kuzaliwa, kukua na kufika mahali alipo. Na historia ina mambo mengi sana ndani yake, kwa sababu mtu awe mwanaume awe mwanamke, awe anamjua Mungu awe hamjui Mungu, awe anaenda kanisani haendi kanisani, awe ni Mkristo au sio Mkristo, maadam amezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake na yuko hai, anayo historia. Na historia inafunga. Historia inafunga. Wapo watu wengi sana ambao maisha yao ya sasa yanapita kwenye vifungo kwa sababu ya historia zao. Ukiangalia wana wa Israeli, maandiko yanatuambia walikaa katika utumwa kwa miaka 400 na iliongezeka mingine 30. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 430. Miaka 430 ni muda mrefu sana. Na ile historia iliyoandikwa katika ulimwengu wa roho kwa wana wa Israeli kwa miaka 430 ilifanyika kuwa kifungo kwenye nafsi zao. Na ndio maana wana wa Israeli walikuwa ni wagumu sana kumuelewa Musa. Alikuwa anataka kuwasaidia, lakini wakawa wanagombana naye. Kilichokuwa kinafanya mioyo yao iwe migumu, kilichokuwa kinafanya wawe ni watu wenye shingo ngumu, ni kwa sababu ya historia iliyokuwa inawafuatilia. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata Mungu alipokuwa akiwaonyesha matendo yake makubwa na ya ajabu, bado walikuwa wanakumbuka masufuria na nyama za Misri. Hiyo ni historia ilikuwa inawaita. Fikiri umekutana na mzee wa Israeli, unamhubiria habari za Yesu kwamba yuko Yesu anayeokoa, lakini anabishana na wewe, anakwambia sisi kwetu ni watumwa, babu yangu ni mtumwa, bibi yangu alikuwa mtumwa, baba yangu alikuwa mtumwa, mimi ni mtumwa, watoto wangu ni watumwa, wajukuu zangu ni watumwa, vitukuu vyangu ni watumwa. Unaniambia nini? Historia. Msema historia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ile historia ilikuwa ina nguvu sana katika maisha yao, walishindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo historia inaweza ikakuzuia usifike kile kiwango cha maisha ambacho Mungu amekikusudia. Sasa kwa sababu lengo la maombi haya au lengo la somo hili ni kufungua vifungo ambavyo huwa havisikii maombi tuliyoyazoea, Mungu anataka kutusaidia, na ili tuweze kwenda vizuri lazima tuanzie kwenye vyanzo. Na tumeanza kuangalia eneo la kwanza la kutungiwa mimba, na nikakwambia siku mimba inapoingia kwenye tumbo la mwanamke ndio siku ambayo historia ya mtoto aliye tumboni inapoanza kuandikwa katika ulimwengu wa roho. Na si hivyo tu, lakini ndipo vita ya kiroho inapoanza, na shetani anakuwa anawinda kuua au kuharibu ile mimba, na akishindwa kufanya hayo, basi anapanda roho ya uharibifu. Sasa mazingira ambayo mimba inatungwa katika tumbo la mama ni ya muhimu sana, kwa sababu ndiyo yanayoamua ubaadaye wa huyo mtoto aliye tumboni. Na ndio maana Mariam alipogundua ya kwamba amepata ujauzito, kitu cha kwanza hakuendelea kuishi mahali alipokuwa anaishi, hakuendelea kukaa mahali alipokuwa anakaa, akaamua kwenda kwa Elizabeth. Bwana asifiwe. Na jambo hilo lilikuwa ni la muhimu sana, kwa sababu mazingira ambayo mimba inakaa yanaweza yakatumika katika ulimwengu wa roho Kuleta roho za uharibifu kwa mtoto aliye tumboni. Sasa unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, na wewe ambaye unapata ujumbe huu kwa njia ya mtandao mahali popote, ninaomba uniazime masikio yako ya ndani na ya nje. Mama zetu waliotuzaa, si wote, si wote, lakini wengi waliotuzaa walitubeba kwenye matumbo yao wakiwa kwenye mazingira magumu, mazingira ya kusemwa vibaya, wakienda kazini, wakienda sokoni, wananyoshewa vidole, wanatamkiwa maneno mabaya, wengine wanatukanwa, wengine wanakataliwa, wengine wanapitia vipindi mbalimbali vya usaliti, wengine wanasingiziwa. Na kwa jinsi ya kibinadamu walijitahidi kupambana, kwa jinsi ya kibinadamu walijitahidi kuvumilia yote, na ndio maana mimi na wewe tuko hai siku hii ya leo. Sasa unisikilize, pamoja na kwamba kwa jinsi ya kibinadamu walijitahidi kufanya iliyokuwa sehemu yao, yale maneno yaliyokuwa yanatamkwa juu yao kwenye familia yaliachilia roho ambazo ziliingia katika matumbo yao, zikaingia katika mtoto aliyekuwa tumboni na zikafanyika kuwa kifungo ambacho kiliendelea kushikilia nafsi ya yule mtoto mpaka siku anapokuja kuzaliwa. Na hizi ndizo roho ambazo zinasimama kama kifungo za kutuzuia na kutukwamisha katika maeneo mbalimbali kwenye maisha yetu. Na ndio maana Mungu ametupa somo hili ili tupate kupona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mpendwa katika Kristo Yesu, Mungu haleti mtu wa kawaida hapa duniani. Mungu haleti mtu wa kawaida hapa duniani. Emsema maneno haya. Mungu haleti mtu wa kawaida hapa duniani. Bwana asifiwe. Mungu analeta watu wakuu hapa duniani. Kila roho inayotoka mbinguni na kupita kwenye tumbo la mwanamke sio roho ya kawaida. Ni roho ambayo ndani yake imebeba vitu vikubwa sana. Lakini shida ni kwamba inapopita kwenye tumbo la mwanamke, inakuta ibilisi yuko pale anapiga doria kwa ajili ya kuachilia roho za uharibifu. Kwa hiyo tunaingia kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa washindi, lakini ule ushindi tulio nao, ule ushindi tulioshuka nao kutoka mbinguni unanyang'anywa na ibilisi. Tunaingia katika matumbo ya mama zetu tukiwa ni wakuu, lakini ule ukuu ambao Mungu ametupa unapigwa vita katika ulimwengu wa roho na shetani, na unanyang'anywa tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu. Na vita hiyo inafanyika kwa sababu tumbo la mama ni mlango wa kupitisha roho zinazotoka mbinguni kuja hapa. Na nilikwambia mahali popote ambapo unaona kuna mlango, kuna vita. Kuna vita. Watu wengi sana wanavurugwa wakiwa tumboni mwa mama zao. Yanaweza asiwa ni makosa ya mama waliotuzaa. Pengine walikuwa hawajui namna ya kusimama katika maombi. Hatuwezi kuwalaumu kwa hilo. Lakini maada Mungu ametupa nafasi ya kusikia neno lake, basi tunao wajibu wa kuingia katika maombi. Na ndio maana Mungu alimwambia mke wa Manoa, ninapitisha mpako wa mafuta kwenye tumbo lako. Chunga, chunga, usinywe pombe kipindi chote cha ujauzito. Hasa mimi nataka tujiulize swali. Kuna uhusiano gani kati ya mama mjamzito kunywa pombe na mtoto aliyeko tumboni mwake? Na ndicho kitu ambacho nilikuwa nazungumza na wewe siku ya jana. Viko vifungo vya nafsi, viko vifungo vya maagano vinavyopita kwa mtoto aliye tumboni kutokana na vitu ambavyo mama au yule mwanamke mwenye mimba anavyokula na anavyokunywa. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu tunaona ni vitu vya kawaida, lakini shetani anavitumia kwenda kuvuruga na kuharibu kusudi la Mungu lililopo ndani ya yule mtoto. Kwa hiyo tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba.
Na nilisema leo nitakupa mikakati ya kuingia nayo katika maombi. Mikakati ya maombi. Mkakati wa kwanza wa maombi ni huu. Omba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Omba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako kwa Mungu. Labda niseme kidogo kwenye mkakati huu. Hii si toba na rehema ya kawaida, lakini ni toba na rehema ambayo imelenga mahali. Ni toba na rehema iliyolenga kuondoa vizuizi katika ulimwengu wa roho vinavyoweza kusimama na kuzuia maombi yako yasifike kwa Mungu. Hakuna kitu ambacho shetani anapambana sana kama pale unapoingia katika ulimwengu wa roho na kuanza kuombea historia ya maisha yako. Mungu alikuwa anataka kuwabadilishia wana wa Israeli historia ya maisha yao. Lakini pamoja na kwamba shetani aliwaachia akawaruhusu, akasema nendeni mkamtumikie Mungu wenu, nendeni, nendeni. Pamoja na kwamba waliondoka, bado akachukua magari 600 akawafuata tena. Kwa sababu ile historia inamuaminisha shetani kwamba huyu ni wa kwangu, nilipewaga tangu alipotungiwa mimba, ni wa kwangu. Kwa hiyo usije ukafikiri ataruhusu tu kwa jinsi ya kawaida, lazima atafanya vita. Kwa hiyo unapoomba toba na rehema, hii toba unaielekeza katika vizuizi vyote vinavyoweza kutumiwa na shetani kukuzuia usiweze kupata mpenyo katika maombi yako. Na kwa sababu unaomba toba na rehema kwa ajili ya vizuizi, kuna mambo mawili nataka nikushirikishe. Jambo la kwanza, anza kwa kusamehe aliyekujeruhi au aliyekukosea. Tangaza msamaha. Usiingie katika maombi haya una mtu kwenye moyo wako. Achilia. Achilia. Mwambie Mungu uliye hai, ninamsamehe fulani. Alafu la pili, jisamehe na wewe mwenyewe. Jisamehe na wewe mwenyewe. Kuna watu ambao maombi yao yanapata kizuizi kwa sababu nafsi zao zinawahukumu ndani yao kutokana na yale mambo ambayo waliyafanya na wanajua hayako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila wakati shetani anarudisha zile kumbukumbu. Jisamehe na wewe mwenyewe. Mwambie Mungu, katika eneo lolote nililoenda vibaya, ninajisamehe na mimi mwenyewe. Nisaidie niweze kuachilia. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanatuambia mioyo yetu isipotuhukumu tunakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Mkakati wa pili ni huu. Ingia. Baada ya kuomba toba na rehema, mkakati wa pili ni huu. Ingia katika ulimwengu wako wa roho. Ingia katika ulimwengu wako wa roho. Halafu nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku uliotungiwa mimba. Ingia katika ulimwengu wako wa roho. Halafu nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ulipotungiwa mimba. Kila mtu anao ulimwengu wake wa roho. Ulimwengu wa roho nilio nao ni tofauti na ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo unaposema ninaingia katika ulimwengu wangu wa roho, katika ulimwengu wa roho tayari inajulikana kabisa. Yale mafaili yako yanajulikana mahali yalipo. Historia yako inajulikana ilianzia wapi. Kwa hiyo unanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku uliotungiwa mimba. Sasa unisikilize. Wakati wowote unaponyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ya kunyunyiza huwa inazungumza. Kwa hiyo hata kama hujui kilichotokea siku mimba yako inaingia, hata kama hujui ni maneno gani yalitamkwa kwa mama yako aliyekuzaa siku mimba yake ilipoingia, damu ya Yesu inaenda kuzungumza maneno mazuri dhidi ya, kinyume ya maneno yote mabaya yaliyotamkwa kwa mama yako, lakini pia yaliyotamkwa kwako Tangu siku ulipotungiwa mimba au ilipogundulika ya kwamba mimba yako imeingia. Kwa hiyo unaombaje? Unasema, Mungu uliye hai, ninaingia katika ulimwengu wangu wa roho kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ambayo mimba yangu ilitungwa kwenye tumbo la mama yangu. Ukishazungumza namna hiyo, ile damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho inaanza kuzungumza sasa. Inaanza kuzungumza. Unajua, tunafahamu tarehe zetu za kuzaliwa, lakini ni ngumu sana kujua tarehe ambayo mimba ili, lakini damu ya Yesu inajua, kwa hiyo itaenda. Bwana asifiwe. Mkakati wa tatu. Mkakati wa tatu ni huu. Tumia damu ya Yesu ya kunyunyiza. Tumia damu ya Yesu ya kunyunyiza kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yako ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako. Tumia damu ya Yesu ya kunyunyiza kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yako ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako. Tumia damu ya Yesu ya kunyunyiza kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yako ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako. Wako watu ambao mimba zao zilipotungwa vilitolewa viapo na baba. Huyu mtoto kama sio wa kiume sitamhudumia, atakuwa ni mzigo wako. Na akaja akazaliwa wa kike. Kuna maneno mengi huwa yanatamkwa mimba zinapoingia. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kwenda kuyafuta. Mkakati wa nne. Mkakati wa nne, tumia damu ya Yesu kubatilisha. Tumia damu ya Yesu kubatilisha, kutengua na kufuta maagano ya kiroho yaliyofunga nafsi yako ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Tumia damu ya Yesu kubatilisha, kutengua na kufuta maagano ya kiroho yaliyofunga nafsi yako ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Tumia damu ya Yesu kubatilisha, kutengua na kufuta maagano ya kiroho yaliyofunga nafsi yako ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Sasa katika mkakati huu kuna maagano yanayopita kwa njia mbili. Kuna maagano ya nafsi kwa njia ya chakula. Nilikwambia jana kuna wanawake wakipata mimba wanakula sana udongo, wanakula sana magazeti, wanakula sana makaratasi, wanakula sana mkaa. Nakuta mama anakula mkaa, anashindana na jiko. Kula sana mkaa. Hicho sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Alafu kuna maagano kwa njia ya vinywaji, kwa njia ya vinywaji. Pombe. Mtu anakuambia kijacho anataka kunywa pombe sahihi. Kwa hiyo na yeye anaenda kunywa pombe. Hiyo ni hatari sana. Mkakati wa tano. Mkakati wa tano ni huu: tumia silaha zako za rohoni. Tumia silaha zako za rohoni kufanya vita na roho zote zilizoingia kwenye maisha yako tangu siku ulipotungiwa mimba. Tumia silaha zako za rohoni. Maana yake kama una moto tumia. Una radi ya Bwana tumia. Una mkuki wa Bwana tumia. Chochote kile ulicho nacho tumia silaha zako. Na upanga wa Roho Mtakatifu tumia kufanya vita na roho zote zilizoingia kwenye maisha yako tangu siku ulipotungiwa mimba. Sasa unaposhughulika na hizi roho kufanya vita, kwanza Anza kwa damu ya Yesu kutangaza ushindi wako. Tunapofanya vita katika ulimwengu wa roho, huwa hatushindi tunaposema amen. Huwa tunashinda tunapoanza maombi. Kwa hiyo unaingia katika maombi unasema, Shetani, ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Alafu unaanza kuomba. Lakini tayari umeshatanguliza damu ya Yesu katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inapofika katika uwanja wa mapambano, inaenda inamiliki ile vita. Damu ya Yesu inaenda inamiliki ile vita. Inamiliki yale mapepo, inamiliki yale majini, inamiliki kila roho ambayo inasimama kupambana na wewe kwenye hiyo vita. Na unapokuwa unaomba namna hiyo, kama vile maandiko yanavyosema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe. Unapoomba mkakati huu, angalia sasa ni maeneo gani ambayo unajua kwako yamefungwa. Umeomba, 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 lakini kwa kweli haujapata mpenyo, au umepata lakini umepata kidogo. Yataje haya maeneo. Kwa hiyo kama kuna roho za kukataliwa, fanya vita na roho za kukataliwa. Kuna roho za umaskini kwenye familia au kwenye maisha yako, fanya vita na roho za umaskini. Kuna roho za kushindwa, fanya vita. Kuna roho za magonjwa, fanya vita na hizo roho za magonjwa. Bwana asifiwe. Mkakati wa sita. Ukishatumia silaha zako, mkakati wa sita ni huu: ziamuru zitoke na kuachia maisha yako. Ziamuru zitoke na kuachia maisha yako. Ziamuru zitoke na kuachia maisha yako. Mkakati wa saba. Mkakati wa saba, tangaza nuru na uzima kwenye siku ambayo mimba yako ilitungwa. Tangaza nuru na uzima kwenye siku ambayo mimba yako ilitungwa. Kwa sababu kitu ambacho shetani anakifanya, ile siku ambayo mimba inaingia kwenye tumbo la mwanamke, huwa anaweka giza kwenye ile siku. Na anapoweka lile giza kwenye ile siku ambayo uliingia tumboni, maana yake lile giza linaanza kufuatilia maisha yako. Kwa hiyo tangaza nuru. Bwana asifiwe. Mkakati wa mwisho. Mkakati wa mwisho, tangaza baraka ifuate uzao wako na uzao wa tumbo lako. Tangaza baraka ifuate uzao wako na uzao wa tumbo lako. Sasa kesho tutakapokuwa tunaomba maombi haya, taweka mikono, mama, kina mama mtaweka mikono kwenye matumbo yenu, na sisi wanaume tutaweka mikono kwenye viuno vyetu kwa ajili ya kuachilia sasa uzima uanze kupita, kwa sababu tumbo la mama lilihusika na kiuno cha baba kilihusika siku mimba inatungwa na kuingia kwenye tumbo la mwanamke, vyote vilihusika. Kwa hiyo tutatangaza sasa uzima na nuru ianze kupita, ianze kupita. Na kwa sababu tutakuwa tumeshashughulikia haya mengine yote, kwa hiyo mpenyo utapatikana mpendwa, wala usiogope, uwe na amani. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo tutaanza mapema kidogo, nitaomba, nitawahi, na tutaanza mapema kidogo kwa sababu mikakati ni mingi na tunahitaji kuingia na kuomba. Mandiri karabashatarabasaka. Nenda mbele za Mungu ukimwomba Mungu toba na rehema. Ombe Mungu toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe katika jambo lolote ambalo linaweza likasimama kama kizuizi cha maombi yako. Tutakapoanza kuomba hapa siku ya kesho, tuweke mazingira kabisa. Bwana asifiwe sana. Emsema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako asubuhi hii ya leo nikiomba toba na rehema kwa jambo lolote Unalotazama ndani yangu linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yangu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Inawezekana ni mawazo, inawezekana ni maneno, inawezekana ni matendo. Mungu uliye hai, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Mungu katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube, unayetusikiliza kwa njia ya WhatsApp, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe katika jambo lolote ambalo hakika Mungu unajua linaweza likatumika kama kizuizi katika ulimwengu wa roho, ili maombi yangu yasipasue dari na kukufikia. Mungu, ninaomba rehema zako. Mungu, ninaomba toba kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo, watoto wako e Bwana na watumishi wako, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba, tukiomba toba katika jambo lolote unalolitizama ndani yetu, unalolitizama kwenye nafsi zetu, unalolitizama kwenye roho zetu, unalolitizama kwenye maisha yetu, ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako, ambalo linaweza kutumika katika ulimwengu wa roho kama kizuizi, kama kizuizi. Baba wa rehema, tunaomba rehema kwako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayejua kusamehe. Tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu watoto wako, maana hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna baba mwingine zaidi yako, na ndio maana tumekimbilia kwako, ndio maana tumekimbilia kwenye madhabahu yako. Tunaomba utusamehe watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ndiri ya shandarabakosia. Oh, nenda mbele za Mungu, mwachilie mtu yoyote ambaye alikukwaza katika moyo wako, mwachilie mtu yoyote ambaye alikuudhi, ambaye alikufanyia matendo mabaya, unayemkumbuka na usiyemkumbuka, lakini unajua katika moyo wako kuna kitu kinachokuumiza ambacho kiliwahi kufanyika. Oh, wewe samehe, wewe samehe, wewe samehe, wewe samehe. Mwambie Mungu, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza msamaha. Inawezekana baba yangu alipogundua ya kwamba mimba yangu imeingia kwenye tumbo la mama yangu, alisema hanitaki. Mungu, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha katika jina la Yesu. Yawezekana huyu kijana aliyenipa mimba alipogundua nina mimba yake alinikataa, alinikataa. Mungu uliye hai, ninatangaza msamaha, ninatangaza msamaha, ninamwachilia kwa jina la Yesu, ninamwachilia kwa damu ya Yesu, ninamwachilia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana mama yako mzazi alipobeba mimba yako, oh, alitamkiwa maneno mabaya na familia yake, alitamkiwa maneno mabaya na wazazi wake, alitamkiwa maneno mabaya na ndugu zake. Oh, na kila ukiyakumbuka hayo maneno unasikia moyo wako unapasuka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninawasamehe, Mungu ninawasamehe, na ninaomba unisaidie niweze kuwaachilia, niweze kuwaachilia, ili maombi yangu yapate kibali kwenye moyo wako, yapate kibali kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, watu wote waliotukosea, watu wote waliotutendea mabaya, watu wote waliotutamkia mabaya, tunawasamehe, tunawasamehe, tunawasamehe. Wote waliotukataa tunawaachilia, tunawaachilia, tunawaachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wote waliotamka laana kwenye maisha yetu tunawaachilia, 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 tunawaachilia kwa damu ya Yesu, Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ramashindi ya kanda rabakosira indiri ya kandi ya tarabakori andarabakokora, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shindiri ya tarabakori mashanda rabakokora mandiri karabashanda rabasaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, asante kwa siku hii ya leo. Ninanyoosha mkono wangu, lakini mkono wako Yesu ni mrefu sana na unagusa kila mmoja. Mkono wako unagusa kila mmoja. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kusikia toba zao, asante kwa kusikia maombi yao, asante kwa kupokea rehema zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu vile vizuizi vilivyokuwa vimepata uhalali katika ulimwengu wa roho vimeondolewa, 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 na shetani amepoteza uhalali wa kisheria wa kuendelea kushikilia maombi yao, wa kuendelea kushikilia mbingu zao katika jina la Yesu. Nami ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye nafsi zao, kwenye roho zao na kwenye miili yao. Damu ya Yesu Kristo ipite ndani yako na kukulinda na kukutunza, na ukatembee katika ushindi, na ukavuke kwenye maombi yako, ukavuke kwenye maombi yako, ukavuke kwenye maombi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, akajitukuze kwenye maisha yako, akajitukuze kwenye historia ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Amen.